Tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ni moja ya siku ambayo klabu ya Young Africans hawatokuja kuisahau. Yalizungumzwa mengi sana, lakini baadaye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakanyamaza na wakapitisha kile ambacho kiliweza kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, goli la halali ambalo alifunga Stephane Aziz Ki, mwamuzi Beida akalikataa na akasema kwamba VAR haikuwa ifanyi kazi. Sasa malalamiko hayo ndio ambayo Waarabu nao pia wameyatoa na kuyapeleka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakieleza yale ambayo yalitokea katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na wanataka haki itendeke. Haki gani hiyo wanataka itendeke? Niko na mwenzangu Alois Sagara hapa, nahodha ambaye hajawahi kupata kadi yoyote, ana information zote kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeiandaa vizuri mara baada ya kuichakata kwa kina na tutaileta kwako mfuatiliaji wa Dara Sports. Jina langu ni Florence Renatus. Naomba nitumie wakati kukumbusha na kukwambia kwamba Jaba Hiyo Solution, mabingwa wa kusafirisha bidhaa zote kutokea Guangzhou China, wanaendelea kukukumbusha kuhusiana na mizigo yote ambayo unahitaji kuagiza. Na tarehe 28 ilikuwa ni leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 25 leo.
Tarehe 25, si ndio? 24 ndio ilikuwa siku ambayo mzigo umeondoka. Yep, ya tarehe 24 ndio siku ambayo mzigo ulikuwa unatoka Guangzhou, na tarehe 26 ndio taarifa ambayo tulipewa ya kwamba mzigo utakuwa umeshawasili katika ardhi ya mzigo uliondoka tarehe 26 mwezi huu wa 11, tarehe 28 mzigo ulikuwa umeshawasili. Lakini wakatupa taarifa nyingine, wakatuambia tuwaambie watazamaji wa Dara Sports kwamba ndugu zetu wateja wetu, kwa wale waliotuma mizigo yao na wakasahau kuandika namba na majina yao, tunaomba ututumie picha ya mzigo wako ili tuweze kutambua ni upi na kukupatia mzigo wako. Jaba Hiyo Solution, ili ni tangazo maalum wamesema tulifikishe kwa watazamaji wa Dara Sports, kwa sababu wapo wengi ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na mizigo ambayo walituma ila wakawa wamesahau kuandika namba na majina yao. Kwa hiyo wanaomba picha ya mzigo wako ili waweze kutambua ni upi na kukupatia mzigo wako. Kumbuka mzigo wa mwisho kutumwa iliwasili nchini Tanzania inawasili tarehe 28 mwezi huu wa 11 na inaondoka iliondoka tarehe 26. Ilikuwa ni taarifa muhimu sana hii.
Na hiyo ni nzuri zaidi. Unajua, ndio unajua binadamu usaulifu upo tu au kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo kitendo cha kuandika namba mtu anaweza akasahau pengine au akakosea kuandika namba au jina.
Yeah, very sure. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu amepiga picha mzigo, kumaanisha kwamba hautopotea, utamfikia mlengwa.
Hautopotea ya. Yeah, poa. Yeah, kwa hiyo waliotuma wanatuma picha then mizigo yao inafikishwa. Bwana, karibu ndani ya Dara Sports. Nimeanza kukumbusha kwanza mtazamaji wa Dara Sports kwa kile ambacho kilitokea Aprili 5, 2024, msimu 2023/24.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kawa surprised kwa sababu anaona kama ni tukio la muda mrefu sana.
Sana sana.
Yeah, ni msimu 2023/24. Young Africans wanacheza kule kwa Madiba dhidi ya Mamelodi Sundowns akina Masele Yaende hao wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kuja kuwasumbua, akina Mudau ambao walikimbizwa sana hapa Benjamin Mkapa.
Akina Neo Maema ambaye sasa yuko Simba.
Yuko Simba, Yasi, akina Peter Shalulile ambao bado wapo pale.
Mm.
Katika hali ambayo haikueleweka, goli la Young Africans likakataliwa. Nimeanza kwa kutoa rekodi na sababu zangu, utakuja kunielewa.
Mm.
Goli la Young Africans likakataliwa. Yanga wakalalamika, wakatuma barua za malalamiko kwenda CAF, lakini hamna lolote ambalo lilifanywa kazi.
Lilifanyika na ulikuwa ni mchezo wa hatua kubwa, hatua ya robo fainali, wanaitafuta nusu fainali, na wananchi walikuwa wanajinadi kwamba hii nusu fainali tunaenda kwa sababu wa Mamelodi tumekwisha washika pabaya.
Nusu finali, yeah.
Na ukitazama hata ule mchezo ni kweli Yanga alikuwa huko on fire, Yanga ya Stephane Aziz Ki, Yanga ya Pacome Zouzoua was a superb game.
Yeah, of course. Sasa kilichotokea kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, watu wanasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu.
Mchungu siku zote.
Nimependa sana hiyo kauli hiyo jamaa alioniambia hapo kipindi tunapewa taarifa, akatuambia bwana, kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Mchungu.
Waarabu wanaumia kwa kile ambacho kilitokea New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Naomba nisimalize maneno, unaweza ukatupa taarifa yote kwa kina, alafu then tutakuja tuichambue kwa kina na mtazamaji wa Dara Sports.
Mm. Yani kwa taarifa za awali ambazo zipo bado haijawa official, lakini ni taarifa za awali ambazo zipo. Sasa sisi wachambuzi huwa tunapenda kufikisha taarifa na kudadavua kiundani zaidi.
Yes, taarifa ya awali lazima ifike, alafu baadaye official statement ikija ikatoka na yenyewe tunakuja tunadhibitisha rasmi.
Je, ni kipi ambacho ikitoka official statements ndiyo.
Yeah.
Sasa taarifa ni kwamba inasemekana au taarifa inaelezwa kuwa Uongozi wa klabu ya AS FAR Rabat hawajaridhishwa na maamuzi ambayo yalifanyika kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga ambao ulichezwa visiwani Zanzibar na Yanga akaibuka na ushindi wa bao 1-0.
Inaelezwa kuwa Sawa.
Tukio lenyewe ni bao ambalo lilipatikana kwenye mchezo ule kwa upande wa AS FAR Rabat. Ulikuwa ni mpira wa faulu ambao ulipigwa ikawa papapatu ndani ya 18, mchezaji kashuti ukaingia nyavuni, lakini kabla ya mpira kuingia nyavuni, ukitazama marejeo ni kwamba mwamuzi tayari alipiga kipenga na kikasikika, kumaanisha ya kwamba ilikuwa ni offside.
Ya 18 ya.
Kwa hiyo wanacholalamikia wao ni kupinga ile offside kwamba haikuwa offside, bali lilikuwa ni bao halali kwa upande wao wa AS FAR Rabat. Kwa wanachodemand ni kwamba wanahitaji wapewe bao ili mchezo uwe 1-1, japo kutokea ni ngumu kweli kweli.
Nimefurahi hiyo statement ya mwisho kwamba wanahitaji
Mchezo uwe 1-1, maana si kama likiwa bao, wanasema bao halali basi 1-1 scoreboard.
Nadhani kama CAF angekuwa wanafanya hivyo, Young Africans leo tunavyozungumza hivi angekuwa ni moja ya timu ambayo imeshaweka historia ya kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika kwenye miaka ya 2000.
Sahi.
Tunaweza tukasema hivyo sababu tuko paka tunasema tu miaka ya 2000 sababu tuko 2000 2020 na ngapi hivyo mpaka leo tunavyozungumza.
Miaka kuanzia 2000 mpaka hii leo.
Ninachokifahamu mimi, CAF wanaweza wakareview tu, na baada ya kureview kama wataona kweli, kwa sababu lazima baada ya game kuchezwa wanapata muda wa kurejea matukio ambayo yalitokea kwenye baadhi ya michezo.
Ndio. Yalitokea mchezoni, maana kuna kile kitu Florence wanasema ni match reports zinaandikwa na match officials, wanaandika.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa nje pale anachukua notes, lakini pia kuna mwamuzi ndani ya uwanja. Yani kunakuwa na mkusanyiko wa taarifa zote ambazo zimetokea ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na ndio maana matukio ya mashabiki kuwasha moshi zile na mafataki, kupiga fataki, mashabiki kurusha viti na fujo zote, si ndio?
Taarifa zote kuhusiana na mchezo. Yes, yeah. Na FAR Rabat hiyo adhabu inawasubiri.
Sasa yale matukio yote huwa yanakusanywa ndani na nje ya uwanja, yanawasilishwa CAF.
Kwanza FAR Rabat wana hiyo adhabu inawasubiri na inawezekana wakafungiwa kutotumia mashabiki.
Ndio,
Waliwasha zile fataki kwenye uwanja wa New Amaan Complex na ilishakatazwa.
na ilishakatazwa hiyo.
Walikuwa wameweka kikundi kao sehemu, wao ndo waliwasha zile fataki. Kwa hiyo ni moja ya adhabu ambayo ile inawasubiri wao, na wanaweza wakacheza bila mashabiki, kwa sababu hiyo ndio adhabu ambayo unakutana nayo baada ya kufanya hilo tukio, na adhabu pia ya kulipa kiasi fulani cha fedha.
Ndio, bila mashabiki. Fine kwa maana ya pesa.
Sasa tulichokuwa tunazungumzia ni kwamba labda ambacho FAR Rabat wanaweza wakanufaika nacho ni kwamba CAF wakija wakafanya review au wakapitia zile statements zote ambazo zimetengenezwa kutokana na mchezo usiku ulioweza kuchezwa, wanaweza tu wakaangalia kwamba ni kweli lilikuwa ni goli halali au sio goli halali. Mashaka yangu ni kwamba last time sikumbuki nilisikia lini mwamuzi ambaye amechezesha mechi za CAF akasimamishwa kutokana na maamuzi mabovu ambayo aliyaonyesha uwanjani. Dahane Beida kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, hadi rais mwenyewe wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Patrice Motsepe kipindi amekuja Tanzania alikiri akasema ya kwamba yeye alivyoona lilikuwa ni goli halali.
Motsepe. Ni bao halali, yes.
Yaya Toure mwenyewe kama unakumbuka vizuri, yeye mwenyewe aliwahi kutoa statement kupitia mtandao wake wa Twitter ambao sasa hivi ni X, na kukiri ya kwamba timu ya Yanga kutokea Tanzania lile goli lilikuwa ni goli halali na ilizulumiwa.
Ndio. Na ilidhulumiwa.
Kwa hiyo kila mtu alizungumza kivyake. Sawa, yani kila mtu alizungumza kivyake, na at the end of the day wote tulidhihirisha kwamba lile shuti alilofunga Stephane Aziz Ki ulikuwa ni yani mpira ulipita ile goal line kabisa 100% na lilistahili kuwa goli halali.
Mpira ulijaa nyavuni kwa asilimia zote 100.
Lakini Dahane Beida ambaye alikuwa ni mwamuzi wa ule mchezo pamoja na waamuzi wote ambao walikuwa uwanjani pamoja na wale waliokuwa kwenye vyumba vya VAR, hamna hata mmoja ambaye tuliambiwa kapewa adhabu kwa namna moja au nyingine kutokana na lile tukio.
Wasaidizi VAR.
Ila ambacho kilikuja kuzungumzwa kwetu, tulikuja kuambiwa ya kwamba na Bakari Mwamnyeto nakumbuka tulikuwa kwenye hii media days, Mwamnyeto mwenyewe tulimuuliza waandishi wa habari tena, walikuwa wanaelekea mechi yao dhidi ya Al Hilal, ile game ya kwanza pale Benjamin Mkapa wanafungwa 2-0.
Ndio. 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 Yes. Sahi.
Alikiri kabisa na kusema ya kwamba mimi sababu watu walikuwa wanamhoji Mwamnyeto kwamba wewe kwa nini ukwenda kumlazimisha mwamuzi akaangalia kwenye VAR?
Ndio.
Akasema mwamuzi tulimlazimisha sana. Baadaye akaniambia ya kwamba VAR wakati ambao lile shuti linapigwa VAR ilikuwa haifanyi kazi, kitu ambacho ukikiweka kwenye sense unaona Haiwezekani.
Haifanyi kazi.
Yaani wakati ambao VAR haifanyi kazi ndo wakati ambao Yanga wana incident ya muhimu kabisa.
Ni wakati ambao ya kuamua bao ambalo mpira kwa 100% kwa jicho la nyama na kwa engo za kamera zote tatu, nyuma ya goli, kushoto na kulia, ulionyesha mpira umejaa nyavuni.
How? Yes, and we all know that game ya kwanza iliisha bila bila. Kwa hiyo wote tuli expect kwamba ule mchezo utakuwa ni tough match na watu wote tunapaswa kutolea macho kabisa, right?
Yes. Yes.
Na maandalizi kuelekea mchezo wenyewe yalipaswa yaandaliwe kwa ukubwa, kwa maana ya kulinda hadhi ya mchezo wenyewe. Ni robo finali zinakutana timu ambazo zote ni zina ubora wa hali ya juu, lakini pia hata first game tu ilituonesha ya kwamba hii sio mechi ya lele mama, hii ni mechi ambayo ni very tough.
Ndio. Ni giant teams.
Kwa hiyo usaidizi wa VAR unahitajika yani kwa uharaka sana ili kuokoa baadhi ya matukio ambayo yangeweza kuleta utata. So how come tukio kama lile linaenda kufanyika halafu mwamuzi anakwambia VAR haikufanya kazi? Leo tunavyozungumza hivi, Waarabu nao pia wanalalamika kwamba wanahitaji kupewa.
Na
Yaani kitendo, mimi nimezunguka huku kote ni kwa sababu ya kutaka kuja kumaliza statement ya mwisho ambayo umeizungumza hapo kwamba haiwezekani CAF kutoa goli eti kwamba lile goli lilifungwa alafu haiwezekani.
Ndio. Wa overturn results, hiyo kitu haipo.
Yaani kinachofanyika ni kwamba wata review then watamcontact mwamuzi wa mchezo kwamba sisi kwa tulivyoona lilikuwa ni goli. Kwa sisi ambao tuna review mechi, sawa, tuliona kama ni goli halali.
Ndio.
Wewe kwa nini ulisema sio goli halali? Mwamuzi wa pembeni, kwa nini ulinyanyua kibendera na kusema kwamba sio goli halali? Kwa hiyo Richard Kokora ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mechi anaweza akajielezea vizuri kwamba mimi sikuona kama ni goli halali kwa sababu ya hiki na hiki, kwa sababu hata ukiangalia wakati yule jamaa anaenda kupiga mpira tayari mwamuzi alikuwa ashapuliza kipenga na kilisikika vizuri sana kama uliangalia vizuri.
Halali, yes. Sahi. Yes, na kilisikika vizuri kabisa. Yes.
Kwa hiyo mwamuzi hata Dane Beida alivyoulizwa kule kuhusiana na kwa nini alikataa goli la Young Africans kwamba alihitaji usaidizi wa VAR, akaambiwa VAR haifanyi kazi, kwa hawezi kuamua kitu ambacho hana uhakika.
Kazi. Nacho
Kwa hiyo hata kwa Kokora naye pia yupo kwenye position ya kusema mimi nilinyanyua, nilipuliza kipenga mapema kuashiria kwamba ile ni offside.
ni offside.
Kwa hata alienda kupiga mpira, alipiga mpira tayari mimi nishafanya.
Maamuzi na tafiti zinaonyesha kwamba kesi za namna hii au malalamiko 95% hayajawahi kufanikiwa, na wanachokizingatia zaidi CAF, matukio makubwa mojawapo ni mwamuzi kuwa na mahaba binafsi, yani anaonyesha waziwazi.
Hajawahi kufanyiwa kazi, of course.
Hiyo wakipokea evidence, wakipokea malalamiko, wakafanya research na wakagundua kwa evidence kwamba 1 2 3 tumejiridhisha nacho, huyo mwamuzi atachukuliwa hatua na inaweza kupelekea mchezo ukafutwa kabisa na ukafanya kuchezwa kwa wakati mwingine tena.
Ukatafuta, okay. Okay.
Tukio jingine ni tukio la viashiria vya uwepo wa rushwa michezoni.
Sawa.
Hilo pia linaweza kupelekea matokeo yakafutwa na mchezo ukarudiwa kwa mara nyingine tena.
Okay.
Lakini kwa matukio ya offside, matukio ya foul, matukio ya penalty, red card, hayo matukio malalamiko yake hayawezi kutoboa CAF na si rahisi.
Sawa. Very sure.
Kwa hiyo kwa tukio la offside ambalo wamepeleka AS FAR Rabat, sidhani kama wataweza kufanikiwa, kwa sababu hiyo ni scenario ambayo mwamuzi ndio mtu wa kufanya maamuzi ya mwisho, na ndio maana tunamuita mwamuzi. Sijui unaelewa, tayari amekwisha fanya maamuzi yake, hakukuwa na VAR. Yeye na msaidizi wake kwa maana ya fourth official, ya fourth official, msaidizi wa pembeni, alitazama vizuri ile mikimbio. Unajua mpira wenyewe ulikuwa wa foul.
Nani assistant referee yule?
Yes, assistant referee walifanya kuangalia kwa makini wakati ile movement inafanyika.
Yes.
Foul imepigwa, watu wamejazana ndani ya box, wachezaji wa Yanga wakajivua wakarudi, wakabaki wachezaji wa Asfa, yes, wakabaki kwenye mtego wa ambao walitengeneza walinzi wa Yanga, ilikuwa ni offside.
Maana tunasema ni offside trap.
Kwa hiyo anafunga tayari kipenga kishasikika kabla mpira hujajaa nyavuni.
Yaani kwenye issue ya offside, labda kwa mtu ambaye anatamani kuijua vizuri offside huwa inahesabikaje? Kile kitendo cha mpira ukishaanza kwenye ndege tunasema ndege ina take off, si ndio? Take off maana yake ndege ndio inaanza kuruka, inaenda hewani.
Ya kuruka
Kwa hiyo tunaweza tukachukulia hilo neno kama mtu aweze kutoelewa vizuri. Yaani ile ngoma ikishaanza, ikishatoka kwenye nyasi tu afu ikaanza kufly hivi. Yaani kile kitendo cha kutoka kwenye nyasi ikaanza kufly hivi, ukiwa kwenye eneo la kuotea ile tayari ni offside.
Kwenye ile lami yake ile, ndio
Ila wakati ambao mpira upo chini, upo kwenye eneo la kuotea, ila mpira ulivyoanza ku take off tu, wewe ukarudi haraka kwenye eneo la mstari, afu ukatoka kwenye ule mstari ndio ukarudi kucheza mpira, hiyo haiwezi kuhesabika kama offside.
kwenda kuucheza mpira. Yes, offside.
Mfano mzuri, watu wanaoangalia game za Arsenal. Arsenal tumekuwa tunasifika sana kwa kutumia vizuri set pieces, ikiwemo set
Yes, mipira ya kona na faulu.
Yes, ikiwemo set pieces za achana na kona, tutumie fouls ambazo zinakuwa karibu na lango. Ukiwaangalia wachezaji wa Arsenal huwa wanasimama kwenye mstari wao mmoja, yani hawafungamani na ile defensive line ya timu, na unakuta kabisa wamezidi kwenye lile eneo.
Ya timu pinzani.
Ila Declan Rice, Martin Odegaard au Bukayo Saka, yote ambaye anaenda kupiga ule mpira, wakati tu Bukayo anarudi nyuma kwenda kupiga ule mpira, wachezaji wa Arsenal wote wanarudi kwenye ule mstari wa defense, maanake wanasimama kwenye ile line moja, hauwezi kuwaona tena wanafanyaje, wanazidi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwenye ile tukio la FAR Rabat, tayari mwamuzi alikuwa amesha detect kuna mchezaji mmoja ameshazidi, sio? Naelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo kabla ule mpira kwenda kupigwa, tayari mwamuzi kashaona kuna mchezaji mmoja anamtazama, kashamuona amezidi.
Anamtazama, amemwekea jicho lake hapo.
Wakati mpira unaenda kupigwa, bado hajatoka kwenye eneo la offside, bado amesimama kwenye lile lile eneo. Sasa kwenye picha za marejeo hivi, ukitaka kuireview inaweza ikakupa tatizo, kwa sababu wale wanaotuonesha picha za marejeo na wenyewe pia wanaharakisha matukio mengine uwanjani. Hawezi wakakomana tukio moja tu la kutuonyesha kwamba bado tunaonyesha no.
Ndio.
Kuna matukio mengine uwanjani yanapaswa kuendelea. Kwa hiyo wakati mpira unaanza kutake off, tuzungumze hivyo.
Sahihi.
Mwamuzi kuna mchezaji alikuwa ameshamuona yupo eneo la offside. Labda sasa tuelezane vizuri. Mpira wakati unapigwa bado umeshaanza kufly, bado jamaa alikuwa kwenye eneo la offside. Kwa kitendo tu cha ule mpira kufly alafu akaanza kuonyesha reaction kwamba anaenda kuucheza ule mpira, hauwezi ukaacha kupuliza kwamba sio offside.
Yes.
Lazima tu utapuliza. Kwa mwamuzi ali expect wakati huu mpira huyu anarudi nyuma, anaenda kupiga ule mpira, wewe ulipaswa kipindi anarudi nyuma na wewe unapaswa kutoka pale kurudi kwenye defense, ili ule mpira ukianza kufly ukukute upo kwenye defense line ya team.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Yes, yeah. Uwe onside
Yes, kwa maana yake upo onside, ili baada ya pale sasa ndo uende ukaucheze ule mpira, kwa sababu mpira ukisha kuwa angani alafu na nyinyi wote mpo kwenye defense line, mmoja akitoka kati yenu akasogea mbele akapiga ule mpira, hatuwezi kuhesabu kama ni yeah.
ule mpira kama offside.
So of course ni kitu ambacho mimi nilikiona.
Kwa hiyo wananchi wanapaswa kushusha presha na kukaa kwa utulivu zaidi, kwa sababu hata kama kesi hiyo imefika CAF basi haiwezi kufanikiwa, kwa sababu kwa scenarios ambazo zimewahi kutokea nyuma hakuna mtu ambaye alifanikiwa, na mfano mzuri ni wahanga wenyewe Yanga ambao walikutana na tatizo kama hilo dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mashabiki wakae kwa kujiamini, wakae kwa kutulia, wa focus kwenye michezo inayokuja zaidi kuliko kupoteza nguvu kuanza kuwafikiria FAR Rabat na mchezo uliopita ambao tayari wananchi washaokota alama 3. Hata akitoka maamuzi yoyote, atakikuja kuhukumiwa ni mwamuzi wa mchezo pamoja na msaidizi wake kwa kufanya maamuzi yale, lakini sio kubadilisha matokeo ya mchezo moja kwa moja au kurudia mchezo, hiyo imeshatoka.
Kubadilisha hawawezi kubadilisha, na wala Young Africans hawawezi kudili na hayo mambo. Yaani hiyo ni kesi ya FAR Rabat pamoja na CAF na waamuzi.
Na CAF.
Sasa unakuta waamuzi tayari wameshapangiwa game zingine za kwenda kuchezesha.
Yes.
Yaani maana yake ni kwamba sio kitu ambacho CAF wanaweza wakakaa chini sasa hivi kukireview. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kilichoko mbele yao ni maandalizi ya CAF kuelekea mechi zingine zilizoko mbele.
Na hata michuano ya AFCON pia iko karibu, kwa hiyo wako bize kweli.
Inawezekana kuelekea michuano ya AFCON si tarehe 21, si ndio? Baada ya hizi game tarehe 28 game, tarehe 29 game, tarehe 30 game, mwezi unakata, si ndio? Tarehe 1 tuna mwezi wa 12 Jumatatu.
Yes.
Maana yake baada sasa hapo kutamatika ndo anaanza sasa kusikiliza complaint za watu ziko vipi, wakati ambao maofisa wengine wanaendelea kujiandaa na maandalizi ya michuano ya AFCON ni kule nchini Morocco.
Ndio. Ya AFCON.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hata yani wa kuwaambia wadili na timu yao sana ni FAR Rabat, kwa sababu Young Africans hana mpango wa kusikiliza hicho kitu.
Hana muda huo.
Hawezi kusikiliza hicho kitu, anasikiliza cha nini? Yeye focus yake ipo kwa JS Kabylie. Kwa hiyo ambao wanapaswa kudili sana na hicho kitu ni FAR Rabat, na kuambia kwamba FAR Rabat ya Frank, huyu kocha Alexandre Santos kwamba mnapaswa tu kufocus na game ambayo yuko mbele yenu dhidi ya Al Ahly pale nyumbani kwenu Morocco, kwa sababu Al Ahly ambaye tunamzungumza sasa hivi ashapata ushindi mbele ya JS Kabylie nyumbani kwake chuma 4, anakuja kwako anaweza akawa anatafuta, sababu moja ya kitu ambacho timu ambayo inacheza strategically pia ni Al Ahly.
Inafuata dhidi ya Al Ahly. Yes.
Anaweza akaenda zake pale Morocco akapambana zake akatafuta alama moja. Anachojua ni kwamba the next game, game ya tatu anawaita Yanga pale Cairo. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo focus ya kwenu inapaswa kuwa mbele ya Al Ahly, kwa sababu timu mnaenda kukutana nayo ni heavy kuliko timu ambayo mmetoka Kukutana nayo At least hawa wanaweza wakasema target yao ni kufika nusu finali au robo finali.
Kutana nayo mwanzo na hata JS Kabylie ambao ni mchezo wa pili. Yes.
Hawa mnaenda kucheza nao, target yao huwa ni kuchukua kombe.
Ni ubingwa.
Sina nielewe.
Na ndio maana hata kocha aliyekuwepo Marcel Koller aliposhindwa kutoa ubingwa msimu uliopita amefukuzwa, lakini kwa Yanga malengo yao akifika fainali hata nusu fainali ni mafanikio, na huyo kocha watampraise na kuimba jina lake kwa ukubwa zaidi.
Yeah, of course. Sio hata sio nusu yani, hata robo finali.
Unakumbuka Nasreddine Nabi fainali ya shirikisho, lakini mpaka hivi sasa ukitaja jina la Mohamed Nasreddine Nabi ndani ya Yanga watakwambia huyu ndio kocha ambaye tunamheshimu kuliko makocha wote ambao wamewahi kupita ndani ya Yanga
Lazima ulitaje. Kwa hiyo yani lazima ulitaje jina lake kwa ukubwa sana.
kwa ukubwa zaidi.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Tulikuwa tunatazama yale ya kimichezo na tukio kubwa zaidi tulikuwa tunalitazama lile ambalo FAR Rabat wamelifanya kwa maana malalamiko ya awali ambayo aliyapeleka shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa maana ya kuhitaji lile goli ambalo walilifunga ili sasa sijui lirudishwe. Kuna namna hata it makes sense. Asante kwa wewe ambaye uliendelea kuwa pamoja na sisi. Nyuma kamera alikuwepo Mr. Sani Sadam, mshabiki kindaki ndaki wa timu ambayo kwa sasa inachechemea. Ndio hivyo, project ishakufa lakini bado wanapambana nao Manchester City.
Manchester City.
Pep Guardiola aliambiwa kuna mchezaji mmoja nadhani kama sio Rio Ferdinand, Patrick Evra, kwenye mahojiano yake na Sky Sport, nahisi ni mmoja kati ya wao, aliambiwa kwamba nadhani ni muda sahihi wa Guardiola kuondoka Man City kwa heshima sana.
Yes, sahihi zaidi. Yeah.
Kwa heshima kwa sababu kashafanya mambo mengi makubwa. Yani anapaswa atafute mtu mwingine wa kuja kuiendeleza
Unajua ni kwa nini Zinedine Zidane baada ya kuchukua treble ya makombe ya UEFA Champions League Madrid akaondoka, mpaka leo hataki kupata timu. Bado hajaona chaka la kwenda kujiegesha na kupata mafanikio makubwa ambayo ameyapata hapo awali.
Okay.
Kwa hiyo hata Pep pia kwa level ambayo tayari amefika, saizi ni muda wa kuachana na ngazi ya vilabu na pengine kujikita timu ya taifa, kwa sababu kafundisha Spain, kapata mafanikio akiwa na Barcelona, kafundisha Ujerumani akiwa na Bayern Munich kapata mafanikio, na hivi sasa na Man City kapata mafanikio kawapatia makombe pale ya kutosha tu, yani kuanzia ligi kuu, si ndio, ana Champions League, ana Super Cup.
Yeah, sure. Yeah. Ya kutosha, wana Super Cup, Champions League, Ligi Kuu, FA.
Kwa hiyo ni muda sahihi wa yeye kujiondoa. Waswahili wanasema mchezaji mzuri ni yule anayejua muda sahihi wa kuondoka stejini.
Ni yule anayejua wa kuondoka stejini.
Kwa hiyo Pep anapaswa kufanya maamuzi mapema.
Yeah, sure. Bana, mpaka wakati mwingine, bye.